Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ipo katika hatua za kutatua changamoto za msongamano wa wagonjwa kusubiri majibu ya vipimo kwa kutumia teknolojia mpya ya utambulisho wa sauti itakayowezesha kutoa majibu kwa haraka tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mkurugenzi mkuu wa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema kwa kutumia mfumo huo kutawezesha upatikanaji wa majibu ya vipimo vya wagonjwa kwa haraka tofauti na ilivyo sasa ambapo mgonjwa analazimika kusubiri kwa siku 3 ama zaidi. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hospitali ya Muhimbili imekuwa ikikabiliwa na kadhia ya mrundikano wa taarifa za majibu ya vipimo vya wagonjwa, lakini sasa suluhu inaonekana kupatikana. Suluhu hiyo itailazimu hospitali ya Muhimbili kwa sasa kuanza kutumia mfumo wa teknolojia ya kisasa ambayo utambulisho wa sauti utatumika.
Mgonjwa akishapimwa, ripoti inakuja kwa daktari. Daktari inabidi anapoisoma aandike kwa mkono. Ile ripoti inatoka inaenda kwa secretary, anaitaipu, inarudi tena kwa daktari, anasaisha, inarudi tena kwa secretary, anafanya masaisho, inarudi tena. Sasa hii ukiitazama, na sisi tunapima zaidi ya wagonjwa 200 kwenda juu, vipimo mbalimbali, then hili zoezi likijirudia linakuwa linakawiza sana majibu. Sasa hivi majibu ya radiolojia atakapokuwa anafika kwa daktari, anapoyasoma atakuwa sasa anaongea jina la mgonjwa ni fulani, anaumwa kitu fulani, amefanya kipimo gani, na katika kipimo hiki tunaona tatizo ni hili, ni hili, ni hili, na kwamba hili inaashiria tatizo la mgonjwa ni nini. Kwa ile mashini ile anapoongea itakuwa ina type moja kwa moja. Daktari anapomaliza kazi yake kubwa itakuwa ni kusaini na majibu kutoka.
Sidhani kama labda itasaidia kwamba majibu yatatoka siku hiyo hiyo ama dakika hiyo hiyo, lakini ataongeza ule ufanisi kwamba daktari hatahitaji kutype zaidi, labda ataongea alafu atasaisha ile ripoti, na kwa kiasi kikubwa nadhani itasaidia kuongeza ufanisi wa utoaji wa ripoti za radiology na itawapunguzia kidogo mzigo.
Conclusion colon. Next line.
Hapa ni chumba cha kusomea majibu ambapo wataalamu hawa wapo katika majaribio ya kufanya zoezi la teknolojia mpya ya kutoa majibu kwa njia ya sauti, ambapo umeelezwa mfumo huo utasaidia kupunguza siku za utolewaji wa majibu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mgonjwa alikuwa analazimika kutumia hadi siku 2 kusubiri majibu baada ya kupata vipimo kwa daktari.
Patient name colon Frederick. Next line. Patient history, pain. Next paragraph. Examination title colon right hand x-ray. Next paragraph.
Gharama za mfumo huu ni dola 1,500 kwa vipaza sauti za aina 5 ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye mfumo ili kusaidia kurekodiwa kwa sauti husika, na kwa sasa kuna wataalamu 8 ambao wapo kwenye idara hiyo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.